Nataka mniambie madhehebu ya Mtume swalla salama ni yapi? Si kwamba hana madhehebu, anayo madhehebu. Tusaidie. Bibi Aisha aliulizwa tabia ya Mtume, mwenendo wa Mtume, alijibuje? Qur'ani. Hiyo ndo madhehebu ya Mtume. Madhehebu ya Mtume ni Qur'ani. Sasa we nieleze, alikuwa na mengine ya Sunni wal Jamaa, ya Salafi, ya Ibadhi, mpaka akafa akiwa hivyo? Niambie. Mwisho bwana, mwisho tukakubaliana alikufa hana madhehebu yoyote zaidi ya Qur'ani na mwenendo wake yeye aliyotufundisha. Tukakubaliana. Sasa nikamuuliza, umepata wapi Answari Sunna? Umepata wapi Sunni wal Jamaa? Umepata wapi Ibadhi, Shia, Kadiani? Nendeni nyumbani, fanyeni utafiti, waulizeni mashehe wenu wamepata wapi Sunni wal Jamaa. Mizali Mtume hakuwa hivyo, Mtume hakuwa na madhehebu tulionayo. Kwa hiyo madhehebu tulionayo ni zao la fikra za binadamu, hayatoki kwa Mtume swalla salam. Na kama hayatoki kwa Mtume, nani ameyaanzisha? Kwa nini ayaanzishe? Anakusudia umma wa Kiislamu uwe namna gani kuyaanzisha? Popote uliza, mimi mwaka wa 10 sijapata jibu. Mwaka wa 10 nataka nipate shehe anite anisomeshe. Iuliza yoyote, Mtume alikuwa Ibadhi? La. Answari Sunna? La. Salafi? La. We umepata wapi? Na Mtume amesema nimekuachieni vitu viwili tu, na katika vitu alivyotuachia madhehebu yetu ya sasa hayako. Sinaeleweka? Sasa hii fikra mpaka uwe na uhuru wa kufikiri. Kama una akili zinazosema za kushusha, huyu anatupeleka wapi? Fikiri, kalale nayo leo, kalale, fikiri. Umma umegawanywa, usishughulike na dola. Mbinu zote za Wayahudi ni kutuletea madhehebu tugawanyike, tusishughulike na dola, tushughulike sisi kwa sisi na ulimwengu watawale wao. Wao ndo wanamiliki IMF, Wayahudi. Soma kitabu kilichochapishwa na hawa ndugu zetu wa gazeti la Al-Huda kina Kifea, wameandika wao ndio wanadhibiti IMF, World Bank, wanadhibiti Umoja wa Mataifa. Soma kitabu cha Edward Findley, They Dare to Speak Out. Wanadhibiti dunia, wanaiendesha dunia, wanatengeneza ukimwi wapate mapato, wanatengeneza magonjwa wapate utajiri. Hofu yao Uislamu usirudi kutawala kama ulivyotawala miaka 800, usirudi tena. Njia ya kuwafanya wasirudi ni kuwagawa, na njia nzuri ya kuwagawa ni kuwatengenezea madhehebu. Leo Muislamu hashughuliki na kutia Qur'ani magereza, hashughuliki na kutia Qur'ani polisi, hashughuliki na kutia Qur'ani Ikulu, hashughuliki kutia Qur'ani bungeni, hashughuliki na chochote cha kusimamisha Daulatul Islamia, hashughuliki. Anamshughulikia Muislamu mwenzake, Muislamu ambaye wote wanatakiwa mwizi akate mkono. Mwizi kukatwa mkono si la mtu, si la madhehebu, ni la jamii ya binadamu. Mzinifu apigwe mawe. Swala la mzinifu kupigwa mawe sio la madhehebu, sio la mtu mmoja, ni swala la nini? La community. Uchumi wa riba unaowatia watu maskini sio uchumi wa mtu mmoja, sio uchumi wa madhehebu.
Wanaweza wakabaki na madhehebu yao, wakabaki nayo, mimi hivi, mimi hivi, lakini wakitoka mwizi anakatwa mkono, mzinifu wote wanakubaliana kuendesha dunia hii. Wanachogombania nini? Akili zao zimekuwa twisted. Sasa kesho